Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mpenzi wa michezo ya maigizo, basi ni wazi kuwa umewahi kuona tamthilia nyingi zinazoelezea watu wenye nguvu za ajabu au vipawa vinavyowasababisha kufanya mambo mengi ya ajabu ambayo binadamu wa kawaida ni ngumu kufanya na hata kuamini kuwa vinaweza kufanyika katika mazingira ya kawaida. Mfano mzuri wa movie hizo ni kama Superman, Batman, Iron Man na nyingine nyingi.
Subscribe account hii kwa kubonyeza kengele katika screen yako ili kuwa nasi katika kila hatua na kila video tutakayokuwekea. Asante.
Leo nimekuletea video za watu 9 wenye nguvu za ajabu hapa duniani waliobahatika kunaswa na kamera maarufu kama CCTV. Karibu. Telekinesis. Huu ni uwezo wa kusukuma kitu bila kuweza kukigusa, yani kusukuma kitu au kupush bila kuweza kukisogelea au kukigusa. Kamera iliweza kunasa mabinti wawili wanafunzi nchini China waliokuwa na mgogoro na wenzi wao. Yaani uhusiano huu ulikuwa kimapenzi, na walipotaka kuwadhuru mabinti hawa, ndipo mmoja wa mabinti hawa alipoweza kuonesha uwezo wake huo wa kutumia nguvu hii. Inaonyesha kuwa nguvu hii hakuwahi kuitumia, kwani baada ya kufanya kitendo hicho alibaki kujishangaa, na watu pia waliokuwa wakimzunguka waliweza kuona maajabu pia. Jione video hii. Binti wa miaka 6 alikuwa akichukuliwa video na baba yake mzazi nchini Marekani. Binti huyu alikuwa akivunja vijiko vya chuma bila tabu yoyote. Kwa umri wake na kitu alichokuwa kikifanya, hakika ni ajabu sana. Tazama jionee, mpenzi mtazamaji. Majira ya saa 5:38 polisi nchini Uturuki waliweza kurekodi tukio la ajabu. Walikuwa wakikimbiza gari la watu waliokuwa wamevunja sheria, lakini ghafla gari hilo liliweza kubadili mwelekeo na kupita sehemu yenye fensi. Cha ajabu, sehemu lilipopita gari hilo halikuacha alama wala tundu lolote. Namba 4, sitaongea sana, kwani hii ni baada ya gari kuonekana barabarani bila kuonekana ni wapi lilipotokea. Video hii ilirekodiwa na mfanyakazi aliyekuwa akielekea katika shughuli zake za kawaida nchini Malaysia nyakati za asubuhi. Video hii iliweza kusambaa nchini Urusi mwaka 2012. Hii ni baada ya mtu kuonekana akishuka katika gari kubwa. Hii ilikuwa ni gari lililokuwa limebeba kontena. Staili aliyotumia kushuka katika gari hii hakika ni ya tofauti sana. Hebu angalia, then dondosha komenti yako. Na huko nchini China, wapenzi wawili waliokuwa wakipiga picha waliweza kunasa video ya mtu aliyekuwa akitoa miale kama jua. Walipojaribu kumfuatilia mtu huyu, aliweza kupotea kwa njia ya ajabu sana. Na huko Ureno, mtu mmoja aliweza kushuhudia kitu cha ajabu huko maktaba. Ni baada ya kumwona mtu aliyekuwa akimtafuta kwa muda mrefu, lakini cha ajabu walipoweza kukutanisha macho, mtu yule aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Tazama. Huko nchini Urusi, bwana mmoja aliyekuwa matembezini na mbwa wake Waliweza kurekodi kitu cha ajabu. Ni mama na mwana, ambapo mwana alikuwa akielea hewani, yani kama karatasi. Bwana yule aliweza kurekodi tukio hili, na walipogundua uwepo wa mtu mwingine tofauti na wao, waliweza kukimbia eneo lile na kutoweka kabisa. Tazama mpenzi mtazamaji. Tukio la mwisho, yani namba 9, linafanana sawa sawa na lile namba 6 la mtu nchini China alikuwa akitoa miale ya moto, lakini huyu alikuwa akitoa miale ya blue, na alipojaribu kufuatiliwa hao watu kumkimbiza, aliweza kupotea pia. Tazama, hii ilikuwa mwaka 2016 huko nchini Korea. Mpenzi mtazamaji, ni video ipi iliyokufurahisha au ni nguvu gani ambayo wewe ungeipata basi ungekuwa na furaha? Tukutane pia katika video zingine nzuri zinazofuata. Kuwa na sisi TGM Entertainment for your life.